Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi farada alaina taalluma sharai lislam wa ma'rifatu sahihi almuamalati wa fasidiha litarif alhalal walharam وجعل مصير من حلفه وعصاه في دار الاتكام. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Awadhi Musa Kasim kutoka Almadrasatu Kiembe Samaki Huda A. Nitazungumzia usia wa Ijumaa. Ndugu zanguni waumini wa Kiislamu, sasa hivi humu mwetu visiwani Zanzibar pamoja na Pemba kuna tatizo kubwa la ushoga. Sasa hivi tumekuwa kuna mashoga takriban ya 500 wanatoka nchi mbalimbali, wanakuja Zanzibar, wanafikia Pemba, wanaanza kufanya mambo yao ya ushoga. Leo utakuta mtoto wa kiume, mtoto wa Kiislamu anatoka katika mishipa ya Kiislamu, lakini hali ya kuwa ni shoga. Tumefikia hatua mbaya, hali ya kuwa sisi Waislamu bado tumeendelea kunyamaza. Hili jambo tunaendelea kulichekelea. Baada ya kukemea haya mambo, tumekuwa tunayapa sapoti. Leo ukizungumzia haki utaonekana ni mtu mmoja mpumbavu, huna kazi ya kufanya. Lakini zungumzia batili utaonekana ni mtu mmoja wa maana sana kusapoti mashoga. Mimi nakemea sana mashoga. Zanzibar hatutaki mashoga. Wanaume wamekuwa mashoga, wanawake waolewe na nani? Sasa imefikia steji wanaume wanataka haki zao. Mtoto wa kiume inafikia hatua leo anakamatishwa ukuta. Hiyo ni hatua ambayo tuliyofikia, ni njia mbaya ambayo anofikia mwanadamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kujibu nini? Unaambiwa uondoshe uchafu kwa mkono wako, umeshindwa kuondosha kwa mkono wako, basi kama unaweza kupigana pigana ili uchafu huo uweze kuondoka. Lakini leo tumeweza kujisahau, tumeona tayari tushafika, hatujajua muda wowote Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kutuangamiza katika hili jambo. Mambo ya kaumuluti sasa hivi yameshamiri hapa kwetu Zanzibar pamoja na Pemba. Kila siku vitendo vya udhalilishaji vinaendelea kuwepo karne na karne. Hivi tunavyokwenda sasa, tumefikia hatua mbaya. Kiama muda wowote kinafika. Hii ni dalili ya mwisho, hii ni dalili ya kiama. Turudini kwa Allah. Allah ni msamehevu. Tutaingia pabaya endapo tutaendelea kudharau haya mambo. Leo nimetoa hichi tu kidogo, lakini kumbukeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo mazito ambayo hatuwezi kustahamili. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi kustahamili nayo. Leo wazee wetu wanakaa na mashoga ndani, wanakula nao, wanalala nao, wanafanya kazi zote, wanaona ufahari kukaa na mashoga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.